Ni wakati mwingine ambao unaendelea kukujuza na kukuhabarisha taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo naendelea kukujuza na kukufahamisha. Jukumu langu ni kukuletea leo ya kimichezo ambayo amejiri na yale ambayo anatarajia kujiri katika hususan burudani pamoja na yale yote ambayo yatakuwa ni muhimu zaidi. Kumbuka kwamba leo Simba Sport Club wanakutana na Dodoma Jiji kwa ajili ya kuhakikisha wanaondoka na alama tatu kuendelea kusogea zaidi pale ambapo wanastahili. Lakini ambacho kimenisukuma kwa wakati huu ni kukujuza hii ambayo ni kubwa kuliko. Unaweza kusema Clatous Chota Chama anaendelea pale alipoishia kutokana na yale anayoyafanya ndani ya uwanja akiwa na jezi ya Simba yenye nambari 17 mgongoni. Kiungo huyo raia wa Zambia amejiunga na Simba katika usajili wa dirisha dogo msimu huu uliofungwa Januari 15 mwaka huu akitokea RS Berkane ya Morocco. Clatous Chota Chama msimu uliopita aliachana na Simba iliyotumikia kwa misimu mitatu na kutumikia RS Berkane, lakini hakudumu. Sasa amekwisha kurejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuendeleza kile ambacho amekuwa wengi wakimuita King ama mfalme katika klabu hiyo kutokana na kile ambacho amekuwa kikifanya mara kwa mara. Tangu arudi Simba, nyota huyo amekuwa na kiwango bora kama ilivyokuwa awali, ambapo juzi Ijumaa katika mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Biashara United uliochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam, aliendeleza makali yake kwa kufunga bao moja akiwatesa vibaya mabeki wa Biashara United. Bao hilo alilifunga dakika ya 18 akipokea pasi ya Pape Ousmane Sakho, ambapo kabla ya kufunga aliwapiga chenga mabeki wawili wa Biashara United, nahodha Abdulmajid Mangola pamoja na Boniface Maganga, kisha akaukwamisha mpira kimiani aliopita kipa James Setuba pamoja na beki wake Fredi Suluhu. Simba ilishinda ushindi wa bao 3-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Akizungumzia mateso aliyopata wakati anamkaba Clatous Chota Chama asifunge bao hilo, Mangola aliweza kusema kwamba unajua, kabla mpira haujamfikia Clatous Chota Chama, sisi mabeki tulijua Pape Ousmane Sakho atafunga mwenyewe kutokana na nafasi aliyokuwepo, hivyo tulikuwa katika harakati za kumwahi kwa nguvu. Sasa alipopiga pasi kwa Chama akatulazimu tubadilishe uelekeo, jambo ambalo lilikuwa gumu sana na kujikuta tunateleza na kuanguka. Kwa kuwa wajibu mkubwa wa beki ni kuzuia mpira usiingie nyavuni, basi niliamua kubwaga mwili wangu chini ili ikitokea amepiga mpira ni uzuie, lakini tofauti na matarajio yangu, Clatous Chota Chama alikuwa na utulivu mkubwa, akausogeza mpira pembeni zaidi na kufunga. Nadhani anastahili kupongezwa kwa hilo. Kwa utulivu aliouonyesha akiwa eneo lile na kufunga bao, inaonyesha ni mchezaji tishio katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Mara baada ya mchezo huo, Chama ambaye ana mabao mawili katika Ligi Kuu Bara msimu huu aliweza kuzungumza na kusema kwamba ni ushindi mwingine muhimu leo, ambapo ni juzi ilikuwa siku ya Ijumaa. Nina furaha kufunga tena ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu naendelea kukionyesha kile ambacho ni bora zaidi na kile ambacho kitaendelea kunifanya nijivunie kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu huu mwingine ambao naweza kusema ni msimu wangu wa tatu, japo nimeingia katika dirisha dogo la usajili. Chama tangu arejee Simba amefanikiwa kufunga mabao 6 na asisti 3 katika michuano yote, huku akiwa na hat-trick moja aliyopiga katika kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup wakati Simba ikishinda 7-0 dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Benjamin Mkapa Februari 16, 2022. Hichi ndicho ambacho kiwango bora cha Chama ambacho amekuwa akikionyesha, lakini kumbuka kwamba siku ya leo tena Simba Sport Club inaweza kukutana na Dodoma Jiji kwa ajili ya kuhakikisha anafanya kile ambacho wanapaswa kukifanya. Cha msingi, endelea kututazama na kutufuatilia nikiendelea kukuhabarisha taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini maoni yako na mtazamo wako ni kitu bora zaidi, ukiendelea kunijuza na kunifahamisha. Hivi ni kweli Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kunyakua ushindi au wanaweza kuchukua tunzo ya kuwa mchezaji bora katika msimu huu? Unaweza kutuandikia maoni yako na mtazamo wako pasina shaka wala hiana. Nitaungana nawe mithili ya shilingi kwa ya pili kwa ajili ya kusoma yale yote ambayo umeweza kunijuza. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi.